Ojijo, what's poppin' on? It's your boy The Jumbo all the way from QTV Tanzania. Bana, get to know kwamba mamake na Seven kipenzi cha Rotimi, hapa namzungumzia Vanessa Mdee, siku ya leo ameamka na mudi ya kukusanya madeni yake ambayo anayadai kupitia mziki wake, kwani kupitia ukurasa wake wa Twitter asubuhi hii ametolea uvivu kampuni ya mziki ambayo imekuwa ikifanya distribution kwa wanamziki tofauti tofauti kwa kile kinachoelezwa kwamba anaidai kampuni hiyo pesa zake. Vanessa Mdee ameeleza kwamba amejaribu kutumia njia nzuri kudai pesa hizo, lakini imefikia hatua kampuni hiyo imemkalia kimya. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Vanessa Mdee ameandika, "Tafadhali mziki, naomba mnilipe pesa zangu kwa makubaliano tulionayo. Nimejaribu the professional way na timu yangu, sasa imefikia hatua ya nyie kutokujibu." Ikumbukwe hii sio mara ya kwanza Vanessa Mdee kudai malipo yake kutokana na kampuni ambazo alikwisha kufanya nazo kazi hapo awali. Miezi kadhaa iliyopita aliwahi kuichana benki moja akidai mmalizie pesa zake kufuatia kuwa kwake balozi wa benki hiyo. Hata hivyo haijajulikana kama benki hiyo iliweza kumlipa fedha kwa sababu Vanessa baadaye alikuja akakaa kimya na kutokutoa maelezo yoyote. Pengine Vanessa Mdee anaendelea kuwapa funzo wasanii ambao mpaka hivi sasa wanaendelea kuingia mikataba na makampuni tofauti tofauti, aidha ya kimziki au ya kibiashara. Kwa Vanessa Mdee tunaendelea kupata funzo. Kama shabiki wa Vanessa Mdee, una lipi la kumwambia? Dondosha komenti yako hapo chini, alafu mimi nitapita nayo. I go by the name The Jumbo all the way from QTV Tanzania. Usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment. Till next time, bye bye.